It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, ni kusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Jumatatu tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2022. Ni kwa haraka nikianza na gazeti la kwanza nililolishika hapa ni gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza inasema kwamba bei vifaa vya ujenzi zazidi kupanda, ukurasa namba 2 na namba 3 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema kwamba uchunguzi wa vifo mikononi mwa polisi, agizo la Rais Samia lazua kilio upya, wazazi wataka kifo cha askari aliyeuawa Kilimanjaro nacho kichunguzwe. RPC adai swala hilo lilishakamilika, jeshi na wazazi wadai haki za watoto wao. Habari zaidi unapata kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba rais ataka viongozi mara wajitathmini. Habari zaidi unapata kwenye kurasa namba 3. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Zitto azindua baraza kivuli. Habari namba 3 kuna habari zaidi. Ni kurasa ya kwanza gazeti lako la Mwananchi. Na gazeti lingine hili ni gazeti ya Zanzibar Leo. Habari ya kwanza inasema kwamba wafungwa wa kesi za ugaidi waomba kupunguziwa adhabu. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 18 gazeti lako la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Malkia Elizabeth atimiza miaka 70 kwenye umalikia. Habari zaidi unapata kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba walalamikia umeme kukatika ovyo. Dr. Mwinyi awataka watendaji kubadilika, ahimiza uwajibikaji, kuacha mazoea ya kiutendaji. Habari kubwa nyingine inasema kwamba TM TAMWA ya tahadharisha wanaotaka umri wa watoto upunguzwe. Habari kubwa unapata kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba kamati ya BLW ya washauri wanaonufaika TASAF kutembeleana, ukurasa namba 2 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba aliyeanguka kisimani Morocco afariki. Habari zaidi unapata kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba SMZ yatekeleza mkakati kudhibiti saratani, kurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa mwisho inasema kwamba Dr. Saudi aridhishwa ujenzi wa ghala la mazao. Hili ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Uhuru. Habari ya kwanza inasema kwamba viongozi Afrika waridhia lugha ya Kiswahili AU. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Lubiga atia neno ujenzi uwanja wa ndege Musoma. Habari kubwa nyingine kwa gazeti lako la Uhuru kweli daima inasema kwamba wabunge 11 wajitokeza kuwania unaibu spika. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa namba 3. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia awasha moto mkoani Mara, awaweka kikangoni RC, madc, maddd kutokana na kukwama ukamilishaji wa miradi ya maendeleo. Sasa aagiza kupatiwa ripoti ya utendaji kazi wa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Mwinyi awafunda makatibu wakuu Zanzibar. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Uhuru nasema kwamba Mndeme amesema CCM yaridhishwa na kasi ya Rais Samia. Habari nyingine inasema kwamba andika historia Musoma Butiama atengua kitendawili cha mradi wa maji uliokwama tangu awamu ya Mwalimu Nyerere. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Uhuru. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Majira, habari ya kwanza inasema kwamba watoto wawili familia moja wapoteza maisha, ukurasa namba 4 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba uwekaji anwani za makazi kuwatia watendaji matatani. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 10 ya gazeti lako la Majira. Habari nyingine inasema kwamba walinda amani 24 wa UN waliuawa 2021. Ripoti zaidi ni kwenye ukurasa namba 19 wa gazeti lako la Majira. Habari kubwa inasema kwamba mtoto miezi 6 afanyiwa ukatili, baba yake adaiwa kumuunguza kwa maji ya moto akihisi ni wa mwanaume mwingine, kisha amfungia mkewe ndani siku 4 asitoe taarifa.
Polisi. Habari zaidi unaipata kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mtifuano wa naibu spika CCM balaa, ukurasa namba 4 kuna taarifa zaidi pia kuhusu hii habari. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Majira inasema kwamba rais abaini kirusi akiwa mkoani Mara, ukurasa namba 4 pia utapata hii taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe. Ndugu mtazamaji, habari ya kwanza inasema kwamba ACT yaani kama jina wasemaji wa sekta. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema kwamba wataka waziri apokwe nguvu sheria ya ugaidi. Pia wapendekeza polisi wanaofanya operesheni za kificho kushtakiwa. Ukurasa namba 2 na namba 7 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema kwamba wana CCM 11 watajitokeza kugombea uteuzi wa unaibu spika. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia aagiza vigogo halmashauri kusimamishwa tuhuma za ufisadi. Kurasa namba 2 kuna habari zaidi. Habari ya michezo kwenye gazeti lako hili la Nipashe inasema kwamba Nabi abeba lawama mechi ya Mbeya City, ni ukurasa namba 24 kuna hii taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la michezo, gazeti la za spoti, michezo, burudani na utalii. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Yanga wamesema ubingwa pale pale. Habari nyingine inasema kwamba Matola afunguka Simba. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la kweli inasema kwamba muungano netiboli ya chanja mbuga. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Kroos kuondoka Real Madrid. Habari nyingine kwenye gazeti la kweli za sport inasema kwamba Del Potro afikiria kustaafu tennis. Kurasa namba 24 kuna habari kubwa hii. Habari nyingine inasema kwamba bodi ya ligi yafafanua upangaji ratiba. Ukurasa namba 2 utapata taarifa zaidi. Bali gazeti lingine nalolishika ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Rais Samia atoa onyo kwa wakandarasi. Atoa maelezo wote wanaozembea kukamilisha miradi iliyogharimu kodi za wananchi waondolewe. Aagiza kuwasimamisha kazi wakuu wa idara za fedha ya idara ya mipango na mkuu wa kitengo cha ununuzi wa bidhaa za halmashauri za mkoa wa Mara kufuatia ubadhirifu wa fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo. Ukurasa namba 4 utaipata hii taarifa kwa undani zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari inasema kwamba makubwa Ngorongoro yaibuka. Wanahabari Kibenge Oscar wafunguka mazito, waeleza madhara yanaongezeka kubwa ni la watu na mifugo hifadhini, wataka hatua za haraka na dharura zichukuliwe kunusuru watu, uhifadhi na urithi huo wa dunia. Wanaharakati aliyeapa kuiania hifadhi hiyo kuwatumia wenyeji, mjadala sasa kila kona. Habari ya kubwa nyingine inasema kwamba vigogo wapishana kuchukua fomu za unaibu spika. Ukurasa namba 4 utapata habari zaidi ukishika gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti nyingine linaloshika ni gazeti la Tanzanite. Habari ya kwanza inasema kwamba BOT yaridhishwa na ukuaji wa uchumi Tanzania. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia abaini ufisadi wa kutisha. Ziara ya Rais Samia Mara, azungumzia ucheleweshaji wa hospitali ya rufaa Musoma, aweka jiwe la msingi mradi wa maji wa Mugango Kiabakari. Kurasa namba 3 utapata taarifa zaidi kwenye gazeti lako la Tanzanite. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jiji. Habari ya kwanza ni ya michezo, inasema kwamba Hitimana amesema mambo bado si shwari KMC. Kurasa namba 20 utapata habari zaidi kwenye gazeti lako hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari kubwa nyingine inasema kwamba machinga wavunja misikiti wajengewa vibanda vya biashara. Kurasa namba 4 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia wawashia moto wa hujumu maendeleo, wasikitishwa kasi ya wakandarasi kusuasua, akemea viongozi kuwa kikwazo cha maendeleo. RC Hapi ashtukia mchezo, awachongea madidi Wakuu wa idara wapigaji kwa waziri wa TAMISEMI na Rais Samia. Fagia fagia kutoacha salama waliotengeneza mfumo wa ufisadi. Ukurasa namba 4 ni taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Jiji. Habari kubwa nyingine inasema kwamba serikali ya watoa hofu wanaume upimaji tezi dume. Habari hii unaipata kwenye ukurasa namba 3. Habari nyingine inasema kwamba miche 30,000 kulinda uharibifu mto Ruvu. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Jiji inasema kwamba waya mkali, sheria mpya kudhibiti dawa za kulevya Zanzibar. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Profesa Muhongo aiomba serikali kufufua miradi iliyokwama miaka 50. Habari zaidi unapata kushika gazeti lako hili la Jiji. Nikishika gazeti lingine hili ni gazeti la Champion ndugu. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba ni unyama. Haya, kiko wapi? Zimebaki 5 tu. Mnyama aanza kurudi kwenye nafasi yake, aikera Yanga. Hii ni habari kubwa ya kwanza kwenye gazeti lako hili la Champion. Habari nyingine inasema kwamba Salah na Mane ilikuwa ni vita ya karne fainali AFCON. Habari nyingine inasema kwamba mtakoma chama ndiyo kuanza sasa. Nabi atupa dongo la maana Simba. Zahera aandika mpango mzima wa ubingwa. Mgana wa Azam ampa somo Morrison. Gazeti lako la Champion na linasema kuhusu mechi zinazofuata siku ya Jumanne saa 5 usiku kunakuwa kuna mechi baina ya Burnley na Manchester United. Ni gazeti lako la Champion, kulishika zaidi ndio utapata taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine ni gazeti la Ijumaa, gazeti la Udaku. Habari kwanza inasema kwamba anti apewa heshima kwa kusa. Habari nyingine inasema kwamba Uwoya aishi kama Wema miaka 10 nyuma. Habari nyingine kwa gazeti lako la Ijumaa inasema Tanasha amesema sijali Diamond kumuoa Zuchu. Habari kubwa nyingine ni Adida, mfanyakazi ni wa Wasafi FM, inasema kwamba Adida anasema nina nyota ya ndoa. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 5 na namba 2 ya gazeti lako, asema akiachwa asubuhi jioni anaolewa. Habari kubwa nyingine ni gazeti la mwisho nilolishika ni gazeti ya Tanzania Leo. Habari ya kwanza ni ya michezo, inasema sababu Nabi na Lule kutaka kuzichapa, ukurasa namba 24 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba RC hapa DC na DD wakalia kutikavu, Samia wataka wajitathmini, ashtukia ubinafsi. Ukurasa namba 2 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba rais avunja ukimya. Rais Samia akerwa mkwamo wa miradi, asema mkoa wa Mara kuna tatizo, aweka jiwe la msingi mradi wa maji. Habari zaidi unaipata kwa kishika gazeti lako la Tanzania Leo. Habari nyingine inasema Mwinyi anasema watendaji badilikeni, asema. Ukurasa namba 4 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti yako ya Tanzania Leo inasema watoto wawili wafariki kwa kukosa hewa chumbani, ukurasa namba 3 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema mbunge amesema kwamba sera za CCM zimechochea maendeleo, ni chama shujaa wanaharakati za ukombozi. Ukurasa namba 3 utapata taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Tanzania Leo. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zinazokuja kwenye channel yako pendwa ya TZ Spy TV.